Wamekuwa wakali kweli kweli. Na jana Kinana amesema kwamba hawa Chadema hawa hawana shukrani, hawana shukrani. Walikuwa na makesi kibao, tumewaachilia, badala ya kushukuru wanatutukana. Yale makesi yote yale ya kwangu yalikuwa 6. Rais mwenyewe amesema yalikuwa ni makesi ya uongo. Walitaka tuwashukuru kwa kutufutia kesi za uongo walizotufungulia na kufungulia kesi ya uongo na kutesa na kuweka gerezani. Mwenyekiti wetu aliweka gerezani miezi 8 bure, ameachiwa. Alipaswa apige magoti awashukuru hawa waliomshtaki bure. Ndio hivyo, ndio hivyo. Anasema hivi, tumewapa ruzuku yao. Kama ni yao umewapaje? Isingekuwa yetu ungesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa yao, lakini anasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote. Ni kweli zilikuwa yetu? Kinana huyo huyo ametuambia sisi, sio mara moja. Amesema tulikuwa tuna mazungumzo naye na timu yake, tumezungumza, anatuambia hiyo ruzuku wala haikuwa mnaistahili, mlistahili nyingi zaidi, kwa sababu uchaguzi tuliiba, tuliwaibieni uchaguzi, tuliwaibieni kura, ndio maana ruzuku yenu ni ndogo. Anatupa riziki ndogo, ruzuku ndogo. Ruzuku ilikuwa ya kwetu au haikuwa ya kwetu? Kama haikuwa ya kwetu, tuambie haikuwa ya kwenu, tumewapa, kwa nini hamtoi shukrani? Kama ilikuwa ya kwetu, nyie, sio sisi. Sisi ukitufunga bure tutakusema, ukituachia baada ya kutufunga bure tutakusema, ukiiba tutakusema, ukigawa nchi yetu kwa wake tutakusema, na tutakusema mchana kweupe. Sisi hatuhongeki. Kama mlifikiri mnatuacheli kama hongo, kama hongo haipo. Sasa tumewaachia wafanye mikutano. Tumefanya mikutano ya hadhara kwa zaidi ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Alikuja kuleta vurugu Magufuli, akapiga marufuku mikutano kiharamu. Mlichofanya hamjatupa chochote ambacho sheria za Tanzania zinasema sio halali yetu. Sheria za Tanzania zinasema ni halali kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Hamkutupa fadhila, mliondoa haramu mlioileta wenyewe. Hatuwezi tukawashukuru kwa kuondoa haramu mlioileta wenyewe. Na kazi ya mikutano ya hadhara ni kueleza wananchi ubovu wa serikali iliyoko madarakani na chama kilichoko madarakani. Ndiyo kazi yetu. Tutakuwa tuna haja gani ya kufanya mikutano ya hadhara kama itakuwa ni kwenda kumsifu mama hata anapofanya mambo ya hovyo kama haya? Nauliza, wanasema tumwite mama. Ni nani kama mama anayegawa chakula cha watoto wake kwa nyumba ya jirani, alafu watoto wabaki na njaa? Ni mama wa aina gani? Ni wa aina gani?
Tusimseme mama wa aina hii, huyu anayegawa urithi wetu, anayegawa urithi wetu kwa wageni. Watu wa Bukombe wanahangaika namna hii, urithi wao umegawiwa kwa wageni. Mnataka tusiseme? Tusiposema mawe yatasema. Tutasema. Anayenuna na anune, anayechukia na achukie, lakini tutasema, na tutasema kila mahali, na wala msitutishe, wala msitutishe. Tutaita fisadi anayefanya ufisadi, tutaita mwizi anayetuibia. Hatutasifu.